Tukizitazama timu kama Paris Saint-Germain, Chelsea, Manchester City pale Etihad, Nou Camp, Barcelona, Arsenal the Gunners, Wolverhampton, Tottenham Hotspurs, Atletico de Madrid, Chelsea na wengine wengi. Na kama haujawa mwanafamilia wa Amare, tunakuomba usubscribe iwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Amare Media. Dawati letu la michezo lina nia bora kabisa ya kufanya uweze kuburudika na kupata taarifa za kimichezo. Tuanze na Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 akiwa ni mshambuliaji wa Paris Saint-Germain anategemea kurejea Barcelona kulingana na makamu wa rais Eduardo Romeu ambaye aliambia kituo cha redio cha Hispania El Mati de Catalunya kwamba uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Argentina unawezekana kuelekea Barcelona. Tuelekee huko darajani na Jude Bellingham ambaye tunasema Chelsea nao wamejiunga kwenye kinyang'anyiro cha kumhitaji kiungo huyo wa England na Borussia Dortmund Jude Bellingham. Bei ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 19 inakadiriwa kuwa pauni milioni 130, huku Liverpool na Real de Madrid pia wakimhitaji. Haya, tuhamie Manchester City kule Etihad ambao wako kwenye mazungumzo na kiungo wa kati wa Ureno Bernardo da Silva kubaini ikiwa atajaribu kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kuonyesha hamu ya kuondoka kwa misimu miwili iliyopita. Nou Camp, Barcelona wanavutiwa na Ilkay Gundogan, mchezaji wa Manchester City, kiungo wa kati huyu mchezaji mwenye umri wa miaka 31 pia akiwa amebakiza mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake. Wolverhampton nao wanataka kumsajili kiungo wa Chile Dario Osorio kutoka Universidad de Chile kwa ada ya euro 5.5 milioni, huku Real Madrid na Manchester City hapo awali ilizushwa kuwa wanamhitaji mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18. Washika mitutu wa London Arsenal the Gunners bado wanataka kumsajili Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 24 kutoka Aston Villa kuchukua nafasi ya kiungo wa kati wa Ghana anayeuguza jeraha Thomas Partey mwenye umri wa miaka 29. Kocha wa the Gunners Mikel Arteta Profesa alishindwa kumpata Luiz msimu uliopita, lakini yuko tayari kuwasilisha dau la tatu la kumnunua kiungo huyo wa Brazil baada ya ofa mbili kukataliwa siku ya mwisho ya uhamisho. Tottenham Hotspurs wanamnyatia mlinda mlango wa Atletico Madrid na Slovenia Jan Oblak mwenye umri wa miaka 29 kama mbadala wa muda mrefu wa kipa wa Ufaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 35. Rais wa Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi amesema mauzo ya mali Barcelona msimu wa joto ili kufadhili usajili wa wachezaji sio sawa na kupendekeza UEFA ichunguze uhalali wao. Tottenham Hotspur wanatazamia kumsajili mshambuliaji wa Uswidi Dejan Kulusevski mwenye umri wa miaka 22 kwa mkataba wa kudumu wakati mkopo wake kutoka Juventus utakapokwisha. Atletico Madrid wanafikiria kumnunua mlinda mlango wa Manchester United David De Gea, huku kandarasi ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania mwenye umri wa miaka 31 ikikamilika mwishoni mwa msimu huu. Chelsea darajani pale wanaweza kumsajili tena mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 24 kutoka Roma kupitia kifungu cha kumnunua tena kwa pauni milioni 67. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibuni sana wakati mwingine.